Unajua kanisa limenyang'anywa sana mambo yake. Kanisa ambalo ndio wewe umenyang'anywa sana vitu vyako. Umebaki mtupu kabisa. Yaani ni kopo liliao, Kiswahili vizuri? Lilialo utupu. Yaani halina kitu ndani. Kwa sababu kila kitu kimepelekwa mahala ambapo sipo. Yaani inabidi sasa tuanze kuleta vitu vije mahala pake. Wewe ndio umejaa neema. Wewe ndio umepewa hiyo neema uitoe kwa watu. Ndio maana kanisa au watu hawaponi, kwa sababu kila siku nimemwachia Bwana, nimemwachia Mungu tu, yeye atalipa. Acha. Mungu alikuachia wewe na wewe unamwachia yeye. Shida. Anasema Baba, utukufu ule wote ulionipa nimewapa wao. Utukufu unao wewe, afu bado unaurudisha kwake. Kazi zile zote nilizozifanya watazifanya wao tena kubwa kuliko hizi. Kazi gani unafikiri Yesu alifanya ambayo ilikuwa ni kikomo? Sasa ilipofika hapo kwa kikomo, wewe unatakiwa ufanye zaidi ya hapo. Kama Yesu alisamehe, aliwapa watu neema, wewe unatakiwa uwape watu neema kuliko waliowapa Yesu. Ndivyo alivyosema. Kanisa limeporwa sana. Kanisa limekuwa kitu cha ajabu sana. Kanisa halijawa vile Kristo alivyotaka. Lakini this time anasema anataka liwe hivyo. Na halitakuwa hivyo kama tukinyamaza. Tuseme, amesema tuseme, yani tuseme kabisa. Tumekuwa na mjadala fulani kwenye groups. Na ni mjadala ambao tumekuwa tukiukwepa sana. Na tumekuwa tukiukwepa kwa sababu ya ulivyo, yani unaonekana kama ni kufuru fulani. Inaonekana kama upagani. Kwa hiyo tumekuwa tunaukwepa, japokuwa tunazo kweli kuhusu huo mjadala. Lakini pia tumekuwa tunaogopa tu, bwana labda fulani atakimbia. Okay, fulani atakimbia mpaka lini? Kasema akikimbia atakuwa amechekechwa tu, afu umebaki unga safi. Kwa hiyo kasema tutasema tu kidogo vile tulivyosema kule na hapa napo tutasema tu kidogo. Lakini tukianzia kwenye, si tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Tuanzie Kana au sijui tuanzie wapi? Kana. Tuanze Kana. Kana. Yohana 2. Tuanze Kana. Ngoja niseme kabla sijaanza kusoma, nataka niseme tu vitu fulani kama msingi. Kama msingi tu, yamkini sitaweza kupita kwenye hizo scripture, lakini niziongelee tu juu juu namna hii. Yesu sio mpumbavu na Mungu sio mjinga. Yesu Sio mpumbavu na Mungu sio mjinga. Kila neno analolisema anamaanisha, na ni maana yake hiyo. Lakini kanisa limemfanya Mungu kuwa mpumbavu kuliko watu wote. Kanisa, viongozi wa kanisa wamemwafanya Mungu ni mjinga kuliko viumbe vyote duniani, kwa sababu anaongea vitu vya kipumbavu kwa ufahamu wao, na wanaliambia kanisa kwamba Mungu ni mpumbavu bila wao kujua. Tulikuwa na kipindi tunafanya na Apostle, tukasema Yesu anakuja anasema mimi ndimi mti uzima. Unaweza ukaishia hapo kwenye mti wa uzima na ukawa salama kabisa. Jirani yako akiwa analala mwambie acha mambo hayo. Acha wewe. Acha, wakati madini yanatoka mwambie acha mchezo. Acha mchezo. Mimi ni mti wa uzima. Amemaanisha kabisa yeye ni mti wa uzima. Na ni mti kabisa. Na mti kazi yake ni kutoa matunda. Alafu anamaanisha kabisa akisema ninyi ni matawi. Matawi kazi yake ni kushika matunda. Nimeongea sana. Mti unatoa matunda, lakini matawi kazi yake ni kuyashika hayo matunda kutoka kwenye mti. Kamaanisha kabisa. Na sio mpumbavu kama walivyomweka. Sio mpumbavu. Ana akili. Kama naongea na online moja kwa moja, naongea na watu huko online kwamba Mungu sio mpumbavu. Akisema ye ni mti wa uzima na we ni matawi, amemaanisha hivyo. Akaenda mbali zaidi akasema mimi ndimi mzabibu. Maana ukiishia kwenye mti utajua unaweza kusema mti wa machungwa. Hajasema wa machungwa wala wa maembe, wa mzabibu. Mimi ndimi mti wa mzabibu na baba yangu ni mkulima, mkulima wa zabibu, na wewe ni matawi ya mzabibu, unashika mzabibu. Halo? Ili atakaye zabibu aje achume kutoka kwako. Yeye ni mti wa uzima, mzabibu. Wewe ni matawi ya mzabibu, unashika zabibu za mti wa mzabibu ili kuwapa wale wanaohitaji zabibu. Halo? Halo? Zabibu ni matunda. Zabibu ni matunda. Kama ndizi ilivyo. Zabibu ina kazi zake. Wakulima wakilima zabibu wanategemea mazao ya mzabibu. Halo? Mkulima akilima zabibu anategemea mazao ya mzabibu ambayo ni matunda ya mzabibu yanayotoa vitu vingine. Unaweza kuamua kula tu, ukachukua tu, ukala tu, kama vile nikiwa natoka Dodoma napitaga kule baada ya Chamwino pale chini, si ndio? Eh? Lazima nisimame pale nipate vichane vyangu viwili vitatu vya mzabibu, naendelea kutafuna ile kwa kazi ndogo ndogo za mzabibu. Lakini nitakapolima hekari 200 za mzabibu sitatafuna. Hello? Sitatafuna. Hakuna anayetafuna hekari 200.
Zabibu ni tunda, lakini haliuzwi hivyo kama tunda. Linaweza kuliwa hivyo kama tunda kwa udogo sana. Kwa udogo sana. Lakini kwa ukubwa wake ina kazi yake inafanya, ambayo ni kutengeneza maji ya mzabibu. Halo? Maji ya mzabibu ambayo mwisho wa siku yale maji ya mzabibu yanaitwa WINE, divai. Ndio kazi ya mzabibu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima, ambaye huyu baba yangu anachotarajia kutoka kwangu kama mti wa mzabibu, kutoa zabibu njema kabisa ambazo zitatoa maji ya mzabibu ikawa divai njema. Halo? Iwe divai njema, divai kabisa. Sasa hapa tunaweza kwenda kusoma harusi ya Kana, Yohana 2. Mungu sio mpumbavu, narudia, na Yesu sio mjinga. Kila analolisema amemaanisha na ana maana yake na liko hivyo. Ila kwa sababu ya ujinga uliojaa kanisani, tunapuuza mambo ya msingi kwa ujinga. Mambo ya msingi kabisa. Kwa hekima yetu ya kijinga kijinga hivi, tunapuuza mambo ya msingi ambayo Mungu aliyasema. Ni ajabu sana kitu ambacho Mungu alikifananisha na yeye, dunia leo inaona ni kitu cha kipumbavu kuliko vyote. Yaani katika vitu ambavyo havina thamani chini ya jua leo, katika dunia ya leo, ni mzabibu na mazao yake yote. Hakina thamani kabisa machoni pa watu. Tena tukienda kwenye sherehe zetu utasikia mtu wa Mungu, hii ni wa nani tu, haina nani hii una nani. Yaani kwa sababu gani? Wamedharau kile halisi. It's a shock story. Lakini Roho wa Mungu ameniambia niseme na sitaogopa, nitasema. Anayekaa na kaa, anayeenda na kwenda, lakini I say it. Kwa sababu hapo ndipo gospel, ndipo injili ipo. Utaona kitu by the time tunamaliza, utaiona injili ilipojificha hapo. Sio mjinga aje aanze kuongea habari ya mimi ni mti wa mzabibu na nini sijui vitu gani, akasema yani kaongea maneno mengi afu mwisho wa siku iwe ni kitu cha kipumbavu hivi tunavyokiona. Sio kweli. Haiwezekani. Somewhere tuna miss. Harusi ya Kana, Yohana 2.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia.
Hello? Hello?
Yeah.
Hello?
Yeah.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini. Naomba uweke kichwani. Amealikwa harusini. Kwenye harusi watu wanakula vitu, wanagonga vitu, wanakula vitu. Wangapi wakienda harusini wanafika kwanza wanasema mimi tumefunga? Wangapi? Au kwenye kadi imeandikiwa jamani mje mmefunga? Au inasemwaga hivyo? Inakuwaje unapoenda pale harusini unategemea nini? Kula na kunywa. Kwa hiyo Yesu alikuwa ameitwa kula na kunywa. Ndio maana Mafarisayo walipiga kelele. Unaona, Mafarisayo ndio maana walipiga kelele. Akasema huyu Yesu bwana mlafi kweli kweli. Kwenye kila mnuso lazima aende. Yesu bwana mlevi kweli kweli. Au hajasema hivyo? Apostle Dani alisema hivi, nyewe mnafikiri walisema mlevi kwa sababu walikuwa wanakunywa juisi ya machungwa?
Hawakusema mlevi kwa sababu alikuwa anakunywa juisi ya machungwa. Alikuwa anakunywa kitu kinachofanya ulevi. Kama hutaki acha, lakini ndivyo ilivyoandikwa. Rafiki ya walevi. Hawa wasemi hivyo.
Kabisa.
Hivi wale walevi wale walikuwa yani wao wako poa wanaitwa walevi.
Hamna. Sio kwamba walikuwa walevi wakaokoka.
Na siongei kupromote chochote. Naongea kufunua gospel. Nataka tufunue gospel, injili. Nataka tuifunue injili. Injili imefichika hapo. Injili imesitirika hapo. Na nisipoifunua hakuna mtu ataiona. Itabaki hivyo imesitirika miaka yote. Dunia nzima hakuna mtu amekaa akasema ngoja niifunue ilivyofunuliwa. Hakuna. I do it. Kama nitakuwa nakosea fine. Lakini let me do it. Endelea Apostle.
Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia.
Hata divai ilipowatindikia, yani imewaishia. Yani walikuwa kwenye harusi, wanategemea kula na kunywa.
Na kunywa,
Divai ikafanya nini?
ikawaishia.
Ikawaishia. Kutindikiwa manake ikawaishia. Ikaisha. Amen.
Amen.
Lakini harusi haijaisha.
Ila divai
Ila divai imeisha.
msosi ulikuwa bado.
Kila kitu kipo. Yani muda kwanza haujaisha. Saa 5 usiku ilikuwa haijafika. Lakini kinywaji kimefanya nini? Kimekwisha. Endelea.
Mama Yesu akamwambia, hawana divai.
Hello, hawana divai, wameishiwa.
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Hello? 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 Lolote atakalowaambia.
Fanyeni.
Endelea.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadiri ya uzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Halo? Jalizeni mabalasi.
Maji.
Endelea nao.
Nao wakajaliza hata juu. Akamwambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampeleka.
Hello?
Yeah.
Hello? Wakapeleka. Wakapeleka nini? Maji. Wakapeleka nini? Maji. Hello? Wakapeleka maji. Endelea.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yalipata kuwa divai, wala asijue alikotoka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mkuu wa meza huyu, cha kwanza, sifa yake ya kwanza, hakuwa Farisayo, hakuwa kiongozi wa dini. Sawa? Alikuwa ni mgeni rasmi ameitwa. Inawezekana ni kiongozi tu labda wa serikali au kitu fulani. Ameitwa kwenye shughuli. Sawa? Kwa hiyo alikuwa ni mtu tu. Ile divai ambayo tunazungumza tunasema ilikuwa imeisha. Nani alikuwa anakunywa? Halo? Nani alikuwa anakunywa ile ambayo limeisha? Nani alikuwa anakunywa? Mkuu wa meza. Wanakunywa na wageni na Yesu. Amen. Yesu hakunywa ile. Ile walitengeneza Wayahudi, Yesu hakunywa. Acha mambo yako bwana. Alikuwa kwenye harusi. Tuondoke kwenye ulokole, twende tu kwenye ukweli. Alikuwa kwenye harusi. Kwa hiyo na yeye alikuwa pati ya wanywaji wa divai ile iliyoisha kwanza. Kuanzia harusi imeanza na inaonekana pale mama yake inamhusu ile harusi. Umeona? Kwa sababu ilivyoisha divai alihusishwa. Wakapelekewa taarifa divai imeisha. Inawezekana hata alikuwa ni mwenyekiti wa kamati wa ile harusi. Inawezekana mama yake Yesu alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya vinywaji.
Kwa hiyo ilivyoisha lazima waende wakamwambie mwenyekiti, mwenyekiti, vinywaji vimefanya nini? Vimekwisha. Yeye akawa na revelation ya kile ambacho aliwahi kukisikia kwa malaika Gabrieli. Nimeongea sana. Akasema niliwahi kukisikia kitu Gabrieli akiongea kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Akamfuata. Akamwambia vinywaji vimeisha. Yesu anamwambia, we mama, mimi nina nini na wewe? Mbona mapema, wakati wangu mimi mbona bado? Yeye akusubiri jibu la wakati wake bado. Yeye akatoa tu maelekezo, jamani, mmemwona huyu jamaa, sikilizeni atakalowaambia. Mimi nimeenda. Mwenyekiti wa kamati akaondoka. Yesu akaona hapa hakuna namna, lazima nifanye jambo. Jambo gani nifanye? Kuna maji yapo kule yamejaa Na mapipa jazeni maji mpaka juu. Wakajaza mpaka juu. Akasema sasa chukua yale maji peleka kwa mkuu wa meza. Wakati yanaenda yanakwenda ni maji. Ni maji. Ni maji. By the time yanafika kwa mkuu wa meza, mkuu wa meza anaonja tu yakawa divai. Hello? Kumbuka huyu mkuu wa meza alikuwa anakunywa kuanzia asubuhi mpaka muda ule inakuja kuisha. Yeye kwa kawaida wangapi wanajua high table inavyoshambuliwaga? Wangapi wanajua high table inavyopokeaga mashambulizi? Haipungui. Kwa hiyo unapoongelea divai ilikuwa inakwenda constant. Yaani kila akishusha glasi kisha imejazwa. Kila akishusha glasi kisha imejazwa. Yaani maana yake alikuwa yuko sawa. Yaani iko poa. Iko poa. Alafu ikaja kitu ingine wakati yuko poa. Akapiga namna hii. Hello. Ngoja sasa mimi nataka niongee na mtu mmoja mnywaji humu. Chenye ulokole. Ukishakuwa umekunywa sasa, umeshakunywa sasa, umekunywa. Si ndio? Ukishamaliza sasa unaagiza Fanta, si ndio? Ndio unasikia tamu. Usikate flow wanasema. Mimi naongea kwa kufundisha. Akaionja hivi. Hakusema chochote, akasema niitieni bwana harusi. Msoma hapo.
Akasema, naye mkuu wa meza alipoonja yale maji yalipata kuwa divai, wala sijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema.
Kila mtu kwanza huandaa divai Iliyo njema.
iliyo njema. Hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta ile iliyo dhaifu.
Sasa unajua hapo kinachopotea ni nini? Bible ya Kiswahili inavyosema. Nani ana Bible ya Kiingereza? Inasema neno zuri lakini unaweza ukalikosa kirahisi kwa sababu wanasema watakapokunywa sana. Lakini sasa ukisimamia kwamba walikuwa wanakunywa sana juisi, watakuwa wamekunywa tu juisi. Si ndio? Lakini ni vipi ukisimamia kwamba walikunywa sana wine? Halo? Yaani ulokole umetuweka kwamba walikuwa wanakunywa juisi. Kwa hiyo walipokunywa sana hakuna kilichotokea, walijaa matumbo. Wakawa wanaenda tu chooni mara kwa mara kwa sababu wamekunywa juisi sana. Lakini hao hawakuwa wanakunywa juisi sana. Walikuwa wanakunywa waini sana. Na mtu ukinywa waini sana nini kinatokea? Unalewa. Sasa anasema hivi, mkuu wa meza ameitwa, anaambiwa kwa kawaida mimi ninavyojua, mimi naendaga harusi nyingi naalikwa. Kwa kawaida tunapoanza shughuli inakuja the best. Shughuli imeanza. Best wine. Tunapiga ile. Lakini tukisha kunywa tumelewa. Waga mara nyingi inabadilishwa. Wangapi wanajua hiyo biashara kwamba ukienda kwenye kilabu umechelewa unakuta wamemix? Acheni bwana mkajifanya kama hamjui, mnajua. Mnajua bwana.
Wengine wazazi wetu ndio ilikuwa kazi yao, wanajua. Soma kwa Kiingereza. Kuna mara leo tutaona kitu cha ajabu sana.
Nasoma mstari wa 10. And he said unto him, every man at the beginning does set forth a good wine.
Good wine.
And when men have well drunk.
Hello? When men have well drunk. Anasema jamaa vipi bwana, alikuwa drunk kinoma. Yaani amelewa. Hiyo anasema na watu wakiisha lewa sana. Hello? Wakisha lewa sana, anafanya nini?
Anasema then that which is worse, but thou has kept the good wine, and now until now.
Okay, tuachie hapo.
Yeah.
Nilichokuwa nataka kuonyesha ni kwamba Yesu alitengeneza wine best. Hata kwa mlevi kabisa alielewa kabisa aliigundua. Mlevi kabisa aliigundua kwamba hii ni the best. Kuna mahala watu wanajua, watu wakishakunywa wamelewa sana hawaga wanapoteza taste. Na ndio maana wanawachanganyiaga. Nasema ashalewa bwana, mtilie maji. Na tiwa maji. Anakunywa na yule mtu anaenjoy tu. Yani leo sio mchezo. Yani mama, ai. Kumbe mwenzie ashachakachua. Lakini imagine kitu alichotengeneza Yesu, hata mlevi alivyoonja tu, hii kitu sio cha mchezo. Hiki kitu sio cha mchezo. Hebu muite jamani, elezee inakuwaje? Kwa kawaida waga cha mwisho kinakuwaga kidhaifu. Wewe imekuwaje umewaka best mwishoni? Hello? Asijue, Bible inasema asijue kwamba Yesu ndio aliitengeneza. Kwa nini? Ni nini? What's the message? Kwenye hiyo Kana, harusi ya Kana, ujumbe ni nini? Maana watu tunaisoma kidini kidini, afu hatutaki kuichambua kwa sababu imekaa kwenye vitu ambavyo hatuvipendi. Imekaa kwenye vitu ambavyo tumefundisha kwamba sivyo. Kwa nini tusitafute tukajua hivi Yesu alikuwa anasema nini? Kumbuka Yesu ni prophet. Yesu ni nabii. Alikuwa anaongea unabii gani? Mkuu wa meza anasema, yani wewe mwisho kabisa huku ndio unaleta best. Wakati kwa kawaida tunajua ile ya kwanza ndio best. Wewe imekuwaje? Anaongea nini? Ana prophesy nini? Anatoa unabii wa kitu gani? Au ameongea tu habari ya wine imeisha? Anapoongea habari yeye ni mti wa mzabibu na baba yake ni mkulima, wewe ni matawi. Anaongea nini? Ha? Anaposema kwenye Ufunuo kwamba alikanyaga shinikizo la zabibu peke yake akaponda ponda, alikuwa anaongea nini? Kila kitu ukiangalia chema cha utukufu cha kimungu anakiongelea katika wine, katika zabibu, katika wine. Hata unapokuja mahala kwenye meza ya Bwana aongei juisi. Mimi nashangaaga. Sijui juisi sijui mnaitoa wapi. Anasema wine. Watu utakuta eti wanaleta black currant. Hajasema black currant. Amesema wine. Nije nione mnaleta black currant hapa. Kanunue wine lete hapa. Acheni mambo yenu ya ulokole ulokole wa ajabu ajabu. Amesema wine. Akasema hii ni damu yangu. The gospel is in the wine. The gospel is in the wine. Injili iko ndani ya divai. Ngoja uone, ngoja uone. Hebu kimbia pale kwa nani? Hebu kimbia pale kwa Luka. Luka 5. Uone kitu fulani cha ajabu sana. Hivi ulokole huu, udini huu utatumaliza. Hebu anza kusoma 5:33. Hebu anza kusoma.
Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi
Halo? Halo? Luka 5:33.
na kuomba dua.
Anza 33.
Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo
Halo? Halo? Ufunga? Ufunga mara?
nyingi
Ufunga mara? Ufunga mara?
nyingi na kuomba dua wanafunzi wa Yohana.
Naku? Yaani wanafunzi wa Yohana, yaani biashara yao na Mafarisayo, biashara yao ilikuwa hiyo, ni kufunga mara nyingi na kuomba dua. Kufunga mara nyingi na kuomba dua. Kufunga mara nyingi na kuomba dua. Hebu sikiliza anachosema Yesu. Endelea.
Lakini wanafunzi wako hula na kunywa tu.
Ai, wao wako poa tu. Yaani Farisayo muda wote bana, niko mlimani bwana wa Mungu. Niko mlimani. Hii acheni na milima milima yenu. Mtashuka lini? Kila siku mko mlimani. Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakula na kunywa. Wanafunzi wa Mafarisayo na wanafunzi wa Yohana wao ni mafungo na maombi. Mafungo na maombi. Wanafunzi wa Yesu ni kula na ayakabasha. This is the gospel. This is the gospel. Hebu endelea kusoma. Shakarabosi. 34.
Lakini Yesu akawaambia.
Sikiliza majibu ya Yesu. Yesu mtata. Hebu sikiliza majibu ya Yesu. I love Jesus Christ. Hebu niambie Yesu alisemaje?
Asema lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini?
Kayabo! Watu walioenda Kana wanawezaje kufunga? Watu wameenda harusini Kana wanawezaje kufunga? Nasema Bwana Yesu, Bwana wewe, Bwana wewe tunajua mtu wa dini, afu tunaamini. Yaani toka umeanza kutuambia kuna mambo tumeanza kukuamini, ila kuna jambo hatukuamini. Mambo yako yani hayaendani na sisi. Nyie hamfungi wala maombi yenu hamna. Yaani mpo tu mnakula mnakunywa. Mnakula mnakunywa. Lakini sisi wakati wote tuko kwenye maombi na mifungo. Sasa inakuwaje kwenye hilo? Hello? Ndio kanisa lilipo leo. Badala ya kuenjoy kula na kunywa, wao ni maombi, kufunga na kufunga. Yaani nini? Where is your celebration? Kushangilia kwenu kuko wapi? Harusi yenu iko wapi? Wawezaje kufunga ukiwa harusini? Wawezaje kufunga ukiwa harusini? Pastor anasema bado ukae nyumbani. Kweli ukiwa umefunga usiende harusini. Ah, mimi naenda tu nione tu, nimefunga tatu kavu. You are stupid. Very stupid. Unajua kuna kitu tunaenda kusikia cha ajabu sana, hujawahi kusikia. Endelea kusoma.
Anasema mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile.
Ndipo watakapofunga siku zile. Kuna siku bwana wao ataondolewa. Akiondolewa hawa watafunga siku zile. Lakini siku hizo mpaka leo kanisani hazijaisha. Bwana aliondolewa akapelekwa msalabani akafa. Halo? Akafa. Ilibidi wajifungie, wafunge wakiwa kwenye maombi. Au hamjasikia walikuwa kwenye chumba cha juu kwenye maombi? Au hamkusikia hayo? Wewe unafikiri walikuwa wanakula? Walikuwa wawali wamefunga siku tatu, hamna kula. Lakini mwanaume alipokuja akasema, jamani, kuna mkate humu ndani. Kuna mkate. Kwa sababu yeye mtu wa menu. Ai, kababa! Woo! Kuna mkate humu ndani. Kuna mkate humu ndani, tugonge vitu. Harusi imerejea. Harusi imerejea. Anasema, unajua nini? Ninapokunywa mzao wa mzabibu sitaunywa tena hata katika ufalme wa baba yangu. Yaani gospel ina misi hapo kwenye kuidharau divai. Injili unaimisi kwenye kuidharau divai. Mapombe hayo. Mapombe. Mkulima ni Mungu.
Pombe. Acha, ogopa Mungu. Ogopa Mungu kabisa. Tena tubu. Stupid. Endelea. Hiyo tumemalizana nayo. Sawa. Nilikuwa nataka tu nikuonyeshe kitu hicho kwamba hawa watu wamekwenda Kana harusini. Wamekwenda kwenda Kana wapi? Harusini. Hebu endelea kusoma 36 kuendelea pale. Muone kitu cha ajabu sana kuhusu divai.
Akawaambia na mithali, hakuna atakaye akatae kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya.
Akatae kiraka cha vazi jipya. Halo? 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 Endelea.
Na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia.
Halo? Halo? Ghafla tena amerudi. Hivi mind zenu azikliki zikafunguka kwamba divai ni kitu kikuu mno kwenye ufalme wa Mungu. Kwamba kila kitu anachoongea Yesu anakifananisha na divai. Yaani akiongea tu habari ya injili yake anafananisha na divai. Hakuna mtu anayetia divai mpya kwenye kiriba kikuukuu. Hello? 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 Endelea.
Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika.
Yeah. Yeah, endelea.
Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya.
Hello? Hello? Divai mpya ambayo Yesu aliitengeneza Kana lazima itiwe kwenye viriba vipya. Ukitia kwenye vikuukuu vitapasuka kwa sababu ina pressure. Yaani shemeji yangu Anet angekuwepo hapa, mkulima wa divai, angetuelezea kidogo jinsi divai ilivyo. Yaani divai mpya ina pressure. Ikikaa kwenye kiriba ambacho hakina nguvu, leo ukiweka iko salama, baada ya siku mbili kile kichombo lazima kipasuke kwa sababu ya ile pressure. Kwa hiyo lazima utafute kiriba kipya uweke divai mpya. Say Jesus Christ. Endelea.
Nasema wala hakuna anywaye divai ya kale,
Hebu rudia, sijasikia.
wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndio njema.
Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema hivi. Umeona eh? Umeona anaanza sasa kuongea habari ya divai mpya, lakini akaanza kusema kwamba iko na divai ya kale. Na mtu yeyote aliyezoea kunywa divai ya kale, ukimletea divai mpya akionja sasa, hii sio nzuri, ila ile ya kale ni njema sana. Anaongea nini? Hivi huwezi kukaa kama mwanafunzi ukaanza kujiuliza huyu nabii alikuwa anaongea nini? Kwa nini tusikae? Maana anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Wanafunzi ni watu wanaojifunza, sio waumini wanaenda wanasikiliza hivi, wanasikiliza hivi. Leo tumebarikiwa na mafundisho na mahubiri, ukimuuliza hajui chochote. Kwa nini? Sio mwanafunzi, ni muumini. Na humu hatutaki waumini, tunataka wanafunzi. Wewe kama muumini sio pako. Mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza jambo jipya kila siku. Muumini ni yule anasimamia anachokiamini na anataka ajifunze hicho kila siku. Ukimletea kipya anasema kile cha kale ndio kizuri. Ndio kanisa la leo limezoea divai ya zamani. Kila unapoleta divai mpya wakionja wanasema ile ya kale ni njema zaidi. Haya maneno nayatoa wapi? Haya maneno nayatoa wapi? Huyu mtumishi anaongea tu, amna, hayapo kwenye Biblia. Kwa sababu mnaiamini Biblia, tutasoma Biblia. Lakini mngeniamini mimi ningesema tu. Kwa sababu Isaya ni kama mimi.
Kabisa. Roho aliyokuwa nayo yeye, mimi ninaye. Kwa hiyo ingekuwa vyema nikiongea uamini tu kwamba kaongea Bwana. Lakini kwa sababu unaamini maandiko, basi tutayasoma ili uamini. Maana tunachinjana. Tunachinjana hujawahi kuona. Why? Kwa nini? Kwa nini tuchinjane? Jana, juzi jana wakati tunajadili kwenye groups zetu, tukasoma scripture moja hivi ya Isaya. Tukasoma scripture moja ya Isaya inasema dunia ina waya waya. Dunia imelewa. Dunia imagine dunia. Hebu naomba ukae kama mwanafunzi. Alafu imagine dunia. Alafu imelewa. Alafu imagine breweries imeuza pombe kiasi gani kwa hiyo dunia ilewe. Imagine dunia imelewa. Dunia ina waya waya waya, manake ina yumba yumba. Dunia imelewa, dunia ina waya waya. Alafu anaenda mbele anasema imelewa. Hebu twende 24 Isaya. Unajua hivi vitu tukae kama wanafunzi. Tuache kukaliri. Mtu mmoja tu ametoka huko na mafundisho yake ya Bible school ya ajabu ajabu, kaja kayajaza dunia nzima. To hell with Bible schools. Me, I hate Bible school. Personally. Sijawahi kwenda na sitaweza, sitataka kwenda, siwezi kwenda and I hate it. Kwa nini? Kwa sababu ndio inawafunga watoto wa Mungu mpaka leo wamekuwa wana wa jehanamu wote. Au hamjasoma kwenye Mathayo? Yesu anasema mnapita nchi kavu na njia panda, mnaenda mnawahubiria watu wanaokoka. Wakishaokoka mnawafanya wanakuwa wana wa jehanamu kuliko ninyi. Unakuta mtu yuko peace tu. Yaani mtu peace tu. Yaani peace kabisa, yani hana maneno na mtu, anakaa na kila mtu, anaongea na kila mtu, yani mtu wa love. Alafu ghafla ukishamuokoa, akishakuja kwako, unaanza kumtengenezea sasa misingi. Mbia unajua sasa ukishaokoka inabidi kuna watu inabidi ukae nao na wengine usikae nao. You are stupid. Umwambie umeokoka sasa endelea kukaa na watu wengi zaidi kuliko ulivyokuwa unakaa nao mwanzo. Kwa hiyo tunawafanya hawa watu ambao walikuwa hawaijui jehanamu, mnawapeleka jehanamu makusudi. Kwa sababu tu hawafahamu. Bible inasema mnawachukua mateka na elimu zenu za bure. Si ndivyo inavyosema Apostle? Na kwa sababu Mungu ni mtu wa haki, hana namna, hawezi kusema yule alikuwa hajui hicho. Alikupa utashi wa kusikia na kupambanua na kuelewa. Ni wewe mwenyewe unaamua kupambanua. Kama umeamua kusikiliza uongo, sikiliza uongo. Kama umeamua kusikiliza ukweli, sikiliza ukweli. It's your choice. It's your choice. I've decided to speak. Nimeamua kusema. Anayetaka kusikia asikie, asiyetaka aache. 24 Isaya. Soma mstari wa anza kusoma mstari wa 18. Kwanza kabla hujaendelea kusoma, kabla hujasoma, nataka nimuongelee Isaya ni nani, ili tunaposoma uelewe anasema nini. Sababu tatizo huwaga tunadandia scripture huku afu hatujui Isaya ni nani. Hebu soma Isaya 1:1. Isaya ni nabii cha kwanza. Lakini alikuwa ni nabii wa nani, wa wapi? Isaya 1:1. Ili tukiwa tunasoma huku tuelewe tunasoma nini. Isaya 1:1.
Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari ya Yuda na Yerusalemu.
Halo? Halo? Halo?
Yeah.
Halo? Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona kwa habari ya Yuda na Yerusalemu.
Na Yerusalemu.
Kwa hiyo kila kitu tutakachosoma ndani ya Isaya Ni habari ya Yuda na Yerusalemu. Yaani kisikia utakapokisikia, lakini lazima utafute connection inayokwenda kwa Yuda na Yerusalemu. Nje ya hapo haiwahusu. Haya ni maono aliyoyaona Isaya mwana wa Amozi kwa habari ya Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo huo ndio msingi wa kwanza kabisa. Amen? Amen? Utaendelea kusoma hapo, utasoma mambo mengi. Wow. Ukisoma hiyo moja ukienda, naomba tujenge tabia ya kusoma tu manabii, watu wasome kuanzia mwanzo, usirukie rukie. Yaani msome kabisa. Huyu ukiendelea kumsoma, ngoja nikunyambulie kitu kidogo afu tunaenda kule. Anasema akifika mstari wa pili anasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amesema, nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniasi. Halo? Nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniasi. Kina nani hao? Yuda na Yerusalemu. Endelea. Mstari wa 4.
24 ile au tuna
1:4. Sorry. Ole wake taifa lenye dhambi. Ole wake
Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma.
Halo? Kina nani hao?
Yuda na Israeli.
Endelea.
Anasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani, hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala
Yeah. Kulainishwa.
havikulainishwa kwa mafuta.
Mstari wa 10. Nisikieni neno.
Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio.
Alo. Ngoja kwanza. Nataka unaposoma, let's read prophetically. Amesema lisikieni enyi waamuzi wa nini?
Wa Sodoma, wa Sodoma, wa Sodoma
Enyi waamuzi wa nini? Enyi waamuzi wa nini? Ambaye ni nani na nani? Yuda.
na Yesu.
Hello. Yaani ameshawatoa sasa, ameshawapeleka Sodoma. Wangapi wanajua sifa za Sodoma? Mji wa kishenzi kabisa. Tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Kashatoka kwenye Sodoma kaenda kwenye Gomora. Kina nani ya watu wa Gomora? Yuda. Hizo ni prophetic language. Maana ukisoma kule kwenye Ufunuo 11:8 anasema maana mji ule ambao Bwana aliuawa kwa jinsi ya roho unajulikana kama Misri na Sodoma. Mji gani ambao Bwana aliuawa? Yerusalem. Huku Isaya anasema hii ni kwa habari ya Yuda na Yerusalem. Kwa hiyo tunaongea prophetically kwa unabii kwa habari ya Yuda na Yerusalem. Yesu anatengeneza divai kwa habari ya Yerusalem. Yuko harusini kule kwa watu wa Yerusalem. Halo? Mstari wa 21. 1:21.
Huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba?
Halo? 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 Mji huu mji gani?
Yerusalemu,
Mji huu mji gani?
Yerusalemu,
Mji huu mji gani?
Yerusalemu, kahaba.
Umekuwa nini? Ghafla amehama. Anaongea habari ya kahaba. Amen? Amen? Endelea mbele. Yeye
Yeye aliyejaa hukumu ya haki,
Yeye aliyojaa hukumu ya haki.
haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji.
Bali, halo? Kina nani wauaji hao?
Yerusalemu, Yerusalemu ya.
Yuda na Yerusalem. Mstari wa 22.
Fedha yako imekuwa takataka, divai yake imechanganywa na maji.
Sitaki tena. Divai yako imechakachuliwa. Unajua ndio nasema vitu vitakatifu vya Bwana vimefanywa vinyonge vya kijinga, ndio maana injili haifunuki.
Bado Mungu anatumia mifano yake mingi kuonyesha divai ilivyo. Sio kitu cha kukitukana tukana tu. Si promoti, lakini nataka ujue divai yako imetiwa maji. Anasema unajua nini? Kwa kawaida mpaka mwisho ndio waga inatiwa maji. Halo? Halo? Hivi unaona unabii anaoongea Yesu kule? Amnani mgeni wa heshima. Unaona anachokisema? Anasema mkuu wa meza, anasema kwa kawaida mwisho ndio waga tunaletewa iliyochakachuliwa. Lakini wewe umeiweka njema hata mwisho. Huku anasema we Yerusalemu na Yuda umekuwa muuaji. Mji huu ambao ulikuwa mtakatifu, watu wanatoka nchi mbalimbali. Malkia wa Sheba anatoka huko anakuja Yerusalemu, watu wanakuja kuabudu Yerusalemu. Umekuwa kahaba. Na washangaa watu wanaopanda ndege kwenda huko. Inashangaza sana. Haiwezekani upande ndege kwenda kwa kahaba. Ufunuo anasema mama wa makahaba. Ufunuo 17, nenda kasome. Mama wa makahaba. Anasema umekuwa kahaba. Umekuwa takataka, divai yako imekuwa takataka, imechanganywa na maji. Sio pure. Sio original. Sio ile ambayo baba yangu ndio mkulima wake. Halo? Baba Mungu wa mbinguni ndio mkulima wa pombe, divai. Anayetaka ipokee, anayetaka anaiacha. Lakini ni mkulima wa divai. Na Kristo Yesu ni mti na sisi ni matawi yashikayo zabibu itoayo divai. Tuendelee, utaona kitu cha ajabu sio muda mrefu. Utaamini. Divai yako imechanganywa na maji, wakuu wako ni wahasi na rafiki za wevi. Kila mtu upendwa rushwa, hufuata malipo, hamwapatii yatima haki yao. Anaongea maneno mengi, mtasoma tu wakati wenu, mtaenda mtasoma mashutumu ambayo Mungu aliwapa Yuda na Yerusalemu. Yuda na Yerusalemu. Yuda na Yerusalemu. Anapokuja, anapofika kwenye mstari wa 24, kwa nani? Isaya 24 ndio anasema yale maneno. Sasa anasema haya maneno. Mstari wa 20 anasema dunia inalewa. Halo? Dunia inafanya nini? Inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitasimama tena. Halo? Dunia, dunia gani? Dunia gani? Halo? Dunia gani? Haya ni maono kwa habari ya Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo anasema dunia inawayawaya, inalewalewa, imelemewa na mzigo wa dhambi. Manake Yuda na Yerusalemu amelemewa. Hizi ni lugha za kinabii. Bahati mbaya kanisa likisikia dunia tayari wameshajumlisha na Dar es Salaam. Maono ya Isaya hayahusu Dar es Salaam. Maono ya Isaya yanahusu Yuda na Yerusalemu. Sasa nenda ukawasome hao Yuda na Yerusalemu ni kina nani? Wamelewa. Tena wamelewa na divai iliyotiwa maji. Sio pure, lakini wamelewa nayo. Sio yenyewe. Let's go. Let's go, twende pole pole tu. Pole pole 28 Isaya. Isaya ndo amezungumza vitu vingi. Isaya ndo amezungumza vitu vingi kuhusu haya mambo. 28 Isaya 1.
Ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Ephraim.
Halo? Halo?
Yeah.
Ole wa taji ya kiburi ya walevi. Kiburi ya nini?
Ya walevi.
Ya nani? Wa Ephraim. Lakini ujue kule mwanzo amesema ni kwa habari ya Yuda na anabadilisha badilisha tu majina, lakini ana present Yuda na Yerusalem. Umeelewa? Endelea. Na
Na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi.
Halo, halo, halo.
Na
Ua lililo kwenye bonde linalo stawi, lakini yeye anafanya nini?
ananyauka.
Ananyauka. Endelea.
Na hao walioshindwa na divai.
Halo. Bado anaongea habari ya divai, ya hao walioshindwa na divai. Divai gani? Iliyotiwa maji, sio piwa. Endelea.
Tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari, mwenye nguvu, kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani iharibuyo, kama dhoruba ya maji mengi yafurikayo, ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono.
Nenda.
Taji ya kiburi ya walevi wa Efraim itakanyagwa kwa miguu.
Walevi wa Ephraim.
Na wa Efraim, wa Efraim.
Walevi, walevi. Endelea.
Na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi, litakuwa kama tini iliyotangulia kuiva kabla ya wakati wa hari, ambayo aionapo yeye aiangaliaye huira mara anapoishika mkononi mwake. Katika siku ile Bwana wa majeshi atakuwa ni taji ya fahari na kilemba cha uzuri kwa mabaki ya watu wake, naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu, naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni.
7. Hao nao.
Lakini hao nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo, kuhani na nabii.
Halo? Halo? Lakini nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Unasikia anachosema? Wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Alafu anaendelea mbele anasema kuhani na nani? Na nabii. Hivi ujue hapa anaongelea Mafarisayo ambayo walikuwa wamesimama wanasema habari ya kuonja divai ni marufuku. Lakini Mungu anasimama anasema hawa wamelewa divai, hawa wamepotea kwa ajili ya kileo hawa. Hivi unaona? Halo? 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 Wamepotea. Kuhani na nabii amepotea kwa divai. Divai gani? Iliyotiwa maji. Kumbuka kule nyuma anasema divai yenu imekuwa takataka. Kwa nini? Imetiwa maji. Sio pure. Lakini imewalevya. Mnapotea. Eh?
Hebu isikie hii sasa.
Kwenye message.
Anasema lakini wako wengine waliolewa divai na kuyumbayumba kwa sababu ya pombe, na makuhani na manabii wamelewa mvinyo, wamevurugika kwa divai, wanayumbayumba kwa pombe kali, maono yao yamepotoka, wanapepesuka katika kutoa hukumu.
Halo? Halo? Hivi unasikia? Unasikia anachoongea? Yaani anaongea vitu fulani vya kimungu, vya kisheria ambavyo vinapindishwa, na jinsi vinavyopindishwa vinakuwa kama mtu mlevi anavyovifanya. Yaani mtu ambaye afikirii, mtu ambaye hana hutu ndani yake. Yaani haoni, amepigwa upofu, akiangalia hivi haoni. Kuhani na nabii wamelewa. Wamelewa na kileo. Wamelewa na pombe. Halo. Ukumbuke tunaongea habari ya divai mpya na divai ya zamani. Hizi divai mpya na divai za zamani ni zipi ambazo zinaongelewa kwenye Bible, ambazo zimesababisha watoto wa Mungu leo wako mateka kabisa? Wakisikia tu kitu kinaitwa divai wanakimbia, hujai kuona. Na wakitaka kuinywa wanaenda kuinywa huko kwenye vyumba ambavyo hata hawaonekani. Ah, yupo. Huko mjinga. Soma Bible uelewe. Soma Bible. Uwe mtu huru, usiwe mtu wa jehanamu. Bible inasema aonavyo mtu nafsini mwake. Yaani wewe unaweza ukaona umejificha, lakini ndivyo unavyoona nafsini mwako. Ndivyo ulivyo. Unavyoona kwamba hichi ni dhambi kabisa. Wewe ni mdhambi. Na hautatoka kwenye hiyo hukumu. Kwa sababu umejitega na maneno yako. Endelea kusoma Apostle. Hiyo message nimeipenda sana hiyo.
Anasema meza zao zimetapakaa matapishi, hakuna mahali popote palipo safi. Wao wanadhihaki na kuuliza, huyu nabii ataka kumfundisha nani?
Halo?
Je, anadhani atatoa?
Nisikiliza, ngoja nikwambie, kuna kitu nataka kukisikia hapa utashangaa. Hutaamini unachokisikia. Hutaamini unachokisikia.
Umefika ngapi?
9.
9. Atamfundisha nani maarifa?
Huyu anasema huyu nabii ataka kumfundisha nani? Je, anadhani atatueleza sisi ujumbe wake?
Halo?
Je, sisi ni watoto wachanga?
Yani huu nabii unazungumzwa habari ya Yesu atakapokuja Yerusalemu, atakapokuwa wanamcrush. Wakati Yesu amekuja na Injili, anawaambia habari ya Injili. Wakati wao wanasema sisi bwana, tukionja hii ya zamani ndio tunaona ndio njema. Hii ndio njema. Hii sio. Hivi wanataka kumfundisha nani hayo maneno? Anataka kumpa maarifa nani? Sisi tunayo mambo yetu. Mambo gani? Endelea kusoma uyasikie.
Sema, je, sisi ni watoto wachanga
Hai kabasha.
walioachishwa kunyonya juzi juzi? Anatufundisha kama watoto wadogo, sheria baada ya sheria, mstari baada ya mstari, mara hiki mara hiki. Haya basi.
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza hii, sikiliza. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri, ni amri, ni amri, kanuni, kanuni, huku huku kidogo na huku kidogo. La, bali kwa midomo ya wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi. Halo? Neno la Bwana kwao litakuwa hivi. Halo? Soma sasa, linakuwaje?
Juu ya amri, juu ya amri,
Amri juu ya amri. Ehe. Endelea.
kanuni juu ya kanuni,
Kanuni juu ya kanuni. Ehe.
huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
Ehe. Halo. Mimi sijasikia vizuri. Neno la Bwana kwao litakuwa hivi, amri juu ya amri. Tumezoea amri, ukishika amri hauanguki. Halo? Si ndivyo tulivyofundishwa? Ukizishika amri hauwezi kuanguka. Ukizishika amri huwezi kupotea. Lakini Nabii Isaya anasema itakuwa sasa neno la Bwana kwao litakuwa hivi, amri juu amri, huku kidogo huku kidogo, ili waweze kufanya nini? Hebu soma hapo tena. Sasa tuisikie vizuri. Hapo mwisho.
Okay. Sababu hiyo Bwana, sorry. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi.
Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao kina nani?
Yuda na Yerusalemu.
Halo, kina nani?
Yuda na Yerusalemu.
Kina nani?
Yuda na Yerusalemu.
Neno litakuwa kwa Bwana nini?
Hivi.
Hivi, endelea lisome.
Amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo,
Amri juu ya amri. Ehe. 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 Yeah. Ili wafanye nini? Endelea.
ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
Hello. Ehe. Hello. Kwa sababu mmekataa habari ya hichi ninachowaambia, basi kwenu ninyi itakuwa hivyo. Torati juu ya torati, huku kidogo na huku kidogo, ili mfanye nini? Ili mwanguke, ili mvunjike, ili mwisho wa siku mchukuliwe. Nani achukuliwe? Nani achukuliwe? Yuda na Yerusalemu. Halo? Yuda na nani? Yuda na Yerusalemu, ili achukuliwe. Achukuliwe kivipi? Tunaendelea kusoma kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo tu. Isaya huyo, wewe kwa muda wako utaenda kusoma. Mimi sina muda leo, nataka nimalize mapema. Utaenda kusoma kwa wakati wako Isaya yote, utatiririka nayo. Sasa hivi tulikuwa tunasoma 28, turuke twende 29. Twende 29, tuanze kusoma mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, ngojeni mstaajabu Yuda na Yerusalemu, na Yerusalemu.
Ehe. Ehe. Kina nani wangoje? Yuda na nani? Ehe, endelea.
Sema fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu
Ehe. Halo? Halo? Fanyeni anasa na kuwa, endelea.
zenu vipofu, wamelewa wala si kwa mvinyo.
Sasa tunaanza kupata picha kwamba kumbe nabii huyu akiongea habari ya kulewa, aongee habari ya mvinyo huu ambao wewe unaujua. Anapoongea habari ya kulewa, Aongei habari ya mvinyo huu unaojua. Hebu isome message.
Anasema endeleeni kuwa wapumbavu na kuduaa. Jipofusheni na kuwa vipofu. Leweni lakini si kwa divai.
Hello.
Pepesukeni lakini si kwa pombe.
Wanaambiwa Yerusalemu. Sasa anapoongelea kwamba watu wamelewa, dunia inawayawaya, inayumba, inafanya nini? Kwa sababu ya divai, kwa sababu wamekunywa vileo, kwa sababu azungumzi habari ya kileo wewe unachokijua sinacho sijui nini? Altare sijui. Azungumzi habari ya dompo, azungumzi habari hizo. Anazungumza habari ya kitu kingine. Sasa tunachukua vile vitu vitakatifu vya Mungu tunavifananisha na vitu vyetu ambavyo sisi tunavichukia tu kwa mambo yetu. Azungumzi habari hiyo. Hata Yesu wakati anatengeneza divai pale harusi ya Kana, alikuwa hamaanishi divai ile, ila alikuwa anaongea prophetic language, lugha ya kinabii kuhusu habari ya divai fulani. Anazungumza habari ya divai fulani ambayo divai hiyo fulani ipo moja ni ya kale, afu ipo moja ni mpya. Lakini ile ya kale in fact imechakachuliwa sasa hivi, imetiwa maji, imekuwa takataka. Imekuwa takataka. Baada ya kuwa takataka, imewafanya hawa watu wakuu wa Yerusalemu wamelewa, lakini si kwa divai ya kunywa. Halo? Kwa hiyo tusichanganye mambo ya Mungu. Kwenye Warumi, Paulo nilimpenda kwenye Warumi 14 anasema hivi, jamani, tusiharibu ibada ya Mungu kwa habari ya vitu vya kula na kunywa. Kwa nini? Havina uhusiano. Ole wake ampae jirani yake kileo. Mmelishika hilo walokole nyinyi. Yaani mmelishika. Ole wake ampae jirani yake kileo. Yaani we kabisa mtu unakubali kabisa unamnunulia mtu pombe. Wewe hivi unasahau Bwana alivyosema ole? Unasahau mtu wa Mungu alivyosema ole, umesahau mtu wa Mungu. Ole wako. Alikuwa hamaanishi altare, alikuwa hamaanishi Kilimanjaro, alikuwa hamaanishi Konyagi wala K9, K-Vanti, sijui vitu gani. I know them. Wala Johnnie Walker, wala Vati 69, no. Haimaanishi hizo. Lakini anazungumza habari ya kileo fulani. Ole wake ampae jirani yake kileo. Alafu anaenda mbele anasema na sumu. Kileo hicho sio tu kileo kinamlevya mtu, lakini ni sumu pia inamuua mtu. Ni sumu pia inamuua mtu. Ole wake ampae jirani yake hicho kitu. Hebu tuende hapo mbele uyaone mambo fulani. Tumefika ngapi, Apostle?
Ilikuwa tuko 29 mstari wa 9 tumesoma. Tuendelee wa 10.
Kwa maana
Anasema kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi.
Hello?
Amefumba macho yenu, yani
Hello? Hello? Hello?
manabii.
Hello?
Amefunika vinywa vyenu, yani waonaji.
Hello?
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri.
Hebu ngoja kwanza Apostle. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tusiwe na haraka. Tusiwe na haraka. Haya maneno haya. Anasema Bwana amewamwagieni, amewamwagia kina nani? Amewamwagia kina nani? Yuda na Yerusalemu. Naomba usijiingize humo. Amewamwagia Yuda na Yerusalemu roho ya usingizi. Yaani sio kwamba hawaoni kwa sababu wamejitakia wao, Mungu amefanya makusudi. Kawapiga usingizi. Anasema ili wasifanye nini? Hebu soma tena.
Anasema kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi. Amefumba macho yenu.
Amewafumba macho yenu. Halo? Halo?
Yeah.
Halo?
Come on.
Amewafumba Hebu simama hapo hapo ulipo.
macho yenu.
Kimbia Warumi 2 afu tunarudi hapa. Hapo hapo ulipo Apostle. Nataka urudie hapo hapo. Lakini kimbia Warumi 2 uone kitu fulani. Alafu tunarejea hapa. Soma kuanzia 17.
Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi, na kuitegemea torati, na kujisifu katika Mungu, na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika torati,
Halo, na kuitegemea torati, Nawe umeelimishwa katika torati,
na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ukipofu.
Halo.
Wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa ya kweli katika Torati.
Halo? Halo? Kaya bo katika torati. Hapo hapo. We unajisifu kwamba unaijua torati wewe. Alafu unajifanya mwalimu. Lakini mimi nakwambia we ni kipofu, tena kiongozi wa vipofu na mwanga wa walio gizani. Hivi ushawahi kuona giza? Alafu yeye ndio mwanga wao. Mkufunzi wa wajinga anasema Bwana amewamwagia roho ya usingizi isi wasione, wawe vipofu. Wamemwagiwa nini? Ai, kaya bosha. Wamemwagiwa nini? Torati. Mungu amewapa torati ili wawe na usingizi wasione. Amewapa ulevi walewe. Wamewapa divai isiyokuwa njema ili walewe. Divai yao imekuwa takataka iliyotiwa maji, imewalevya. Wanatoa hukumu isivyo sahihi, wanaonea watoto yatima, wanafanya kwa sababu ya torati. We ni kiongozi wa vipofu, tena kipofu kabisa. Hebu turudi kule kwa Isaya. Tumefika ngapi apostle? Endelea.
Anasema
Hebu anza kusoma 11.
11.
Na maono
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema tafadhali ukisome hiki.
yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo.
Akasema siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Hello? Hello? Watu wanapewa injili, the gospel. Naambia, hebu understand this gospel bwana. Sema haya maneno haya yametiwa muhuri, mimi siwezi kusoma haya. Haya siwezi kusoma haya. Yamefungwa haya bado. Haya bado. Hivi wewe hayo maneno unayosema sasa Yesu yuko wapi? Hivi hamjawahi kusikia hayo maneno? Sasa Yesu yuko wapi? Mtu mmoja kwenye grupu juzi akasema, hayo maneno pastor, nimesikiliza ile DVD yako ya kurudi kwa Yesu Kristo. Lakini sasa hatima yake ni nini? Mbona Yesu hatumuoni? Kwa nini? Kwa sababu kitabu kwao kimetiwa muhuri, kimefungwa bado. Endelea kusoma pastor.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali. Akasema sina maarifa mimi. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa unikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Halo. Ndio hiyo siku moja niwahi kufundisha hapa watu bwana. Yaani walokole tunaimba, tunaabudu, tunafanya nini? Kwa vinywa. Lakini mioyoni mwetu tumejaa ghasia za ajabu. Sumu. Hebu nimalizie.
bali mioyo yao wamefarakana nami, na kichwa chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Halo. Halo. Hawataki kufunua chuo cha Bwana, lakini wanataka kufunua maagizo ya Bwana. Hebu soma message.
Bwana asema, watu hawa huja kuniabudu kwa maneno matupu, hali mioyo yao iko mbali nami. Wananiheshimu kulingana na mapokeo ya watu tu, jambo walilojifunza wao wenyewe.
Halo. Halo. Ndio kanisa lilivyo leo. Hawamwabudu Mungu kuliko vile alivyo. Wanamwabudu Mungu kwa vile nabii fulani amesema, kwa vile pastor fulani amesema, kwa vile kwa jina, yani kwa sababu tu ana jina kubwa basi wanamwabudu Mungu kwa njia hiyo. Kwa sababu akiita mkutano wanakuja watu maelfu kwa maelfu, basi wanafikiri anaweza kusema neno la Bwana. Never. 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 Let's proceed. Na dakika chache.
Endelee 14. Anasema, kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na ya muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Halo? Akili za watu wenye akili zitapotea. Yaani ndio maana nikiwa nazungumza gospel na sasa hivi nazungumza gospel, kuna watu wenye akili wanapotea. Kwa nini? Bwana amefanya mambo ya ajabu. Ya ajabu mno, ambayo akili haiwezi kukubali. Sasa haiwezekani, haiwezekani tukae na watu fulani, haiwezekani tuwe sehemu fulani, haiwezekani tufanye kitu fulani, yani haiwezekani, yani haingii akilini.
Kwa sababu gani? Ana akili. Inaenda baadaye anasema ana maarifa. Hello? Twende tumalize.
Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao.
Ha. Ole wao wanaojitahidi kuficha mashauri ya Bwana. Endelea.
Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani.
Na matendo yao yapo gizani.
Nao husema, ni nani atuonaye? Na ni nani atujuae? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Hebu kwa sababu ya muda turuke twende 30. Anza ole. Moja.
Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi.
Halo. Halo. Wanataka mashauri lakini hawayataki kutoka kwa Kristo.
Yeah.
Wanataka lakini hawataki kutoka kwa Kristo. Endelea.
Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi.
Halo. Hebu rudia hiyo. Nataka wasikie wale watu wako online sasa hivi, wako kwenye TV. Nataka wasikie vizuri hiyo.
Wajifunikao kifuniko lakini si cha.
Anza tena Apostle. Anza tena.
Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu.
Halo. Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho wangu. Yaani unamuona kabisa mtu anasema yeye anahudumu kwa niaba ya Mungu, lakini Mungu hapa anakataa, si wa roho wangu. Lakini anasema Bwana Yesu asifiwe. Na akisema pepo toka, pepo zinatoka. Kilema ondoka, kilema anaondoka. Lakini si kwa shauri langu, sio kwa roho wangu. Si kwa roho wangu. Mafundisho anayoyasema sio ya roho yangu. Yaani sasa utawajua, maana wengi hapa hivi tutawajuaje? Mtawajua tu kwa matunda yao. Yaani ukisikia tu wakiwa wanasema huna amani ujue sie. Yaani ukisikia anasema afu huna amani ujue sie. Ukisikia anasema tu afu ukajisikia ile kuhukumiwa ujue sie. Lakini ukisikia anasema ukasikia ile kwamba kuna kufanyishwa upya kunafanyika ndani yako, ujue ndiye. Jinsi ni hiyo tu. Kwa sababu lazima iwe the good news, a new wine. A new wine of Cana. Kayabo. A new wine of Cana. Lazima iwe tamu. Mkuu wa meza lazima aite Bwana, amuulize Bwana, hii ilikuwa wapi? Mbona hatukuwahi kuiona hii? Hii wine. Oh, Jesus Christ. The greatest wine ever. Lakini ukinywa ukiona ni ya zamani, sio. Embu tumalize na hichi. Tumalize na hichi. Luka, nenda moja kwa moja mpaka Isaya hiyo 30. Anza kusoma mstari wa 8.
Isaya 30 mstari wa 8. Haya, enenda sasa. Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
Mbele ya macho ya kina nani?
Yuda na Yerusalemu.
Mbele ya macho ya kina nani?
Yuda na Yerusalemu. Lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi.
Halo?
Watoto wasemao uongo.
Kina nani?
Yuda na Yerusalemu.
Watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao Watoto wasemao Wanasema nini huo uongo?
uongo. uongo. Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Ngoja nikwambie, uongo gani wanaosema? Uongo gani wanaosema? Usiogope kusema. Uongo gani wanaosema? Torati. Waasi. Waongo. Au hamjasikia waongo hawataurithi ufalme wa Mungu? Au unafikiri ni uongo wa kusema, ala uko wapi? Anasema niko Mwenge, kumbe uko Buguruni. Uongo huo hauwezi kukupeleka kokote, lakini uongo wa kupindisha injili ya Yesu Kristo hauwezi kukuingiza mbinguni. Makahaba hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Usifikiri ni uongo kahaba wa Buguruni ambao wanafunua tu chupi yao inaisha.
Wale wanatangulia, Wao wametangulia.
Wao walishatangulia kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini isipokuwa makahaba kwa namna ya Yerusalemu. Jamani, hamjasoma Warumi 7? Paulo anazungumza hicho.
Anasema kuwa sisi tumeolewa na Kristo. Hamjasoma hapo? Na kwamba tukienda kwenye torati twafanya ukahaba. Hamjasoma? Endelea Apostle, tumalize. Mstari wa ngapi?
Wa pili sijui ni watatu.
Wa 8, nilikuwa nasoma 8.
8.
Endelea.
Nishavurugika kabisa. Kwa maana
Mstari wa 9 soma.
watu hawa ni waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Watu hawa ni watu waasi, Halo. Halo. Halo.
Yeah.
Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni nini?
Torati.
Wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Sheria.
Sheria ya Bwana ni ipi? Love. Hawataki kusikia upendo. Watoto wao waasi. Watoto wao wamelewa. Hawataki kusikia upendo. Sheria ya Bwana ni upendo. Love one another. Na wapeni amri mpya, pendaneni ninyi kwa ninyi.
Sheria ya Bwana, sheria za
That's a new wine. Hiyo ni divai mpya. It's a new wine. Hebu malizia pale. Malizia pale kwenye 10.
Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Halo?
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Karabobosi. Msituambie mambo ya haki jamani. Msituambie watu wameokoka, wameondolewa kwenye dhambi. Msiseme hayo maneno. Wanawaambia manabii, msiwaambie hao watu hayo maneno. Tuambieni maneno laini tu yanayodanganya danganya tu. Ulevi. Yaani wote ni ulevi, wamelewa, dunia imelewa. Lakini si kwa divai. Lakini imelewa, ina waya waya. Hawataki tuzungumze maneno ya haki. Hawataki tuzungumze maneno ya wokovu. Hayataki kuzungumza kwamba neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Hawataki. Inasema neema iwaokoayo walokole imefunuliwa. Si ndivyo wanavyosema? Haisemi walokole, inasema wanadamu wote. Kwa hiyo mtu yoyote anayejua yeye ni mwanadamu, neema hii imefunuliwa imuokoe. Imeisha. Hakuna sheria yoyote humo, hata moja haipo. Kwenye new wine hakuna torati. Kwa hiyo mtu anapokuja akakaa akazungumza habari ya divai, narudia sasa wakati namalizia, aongei habari za kunywa jamani. Aongei habari za kunywa. Haihusiani kabisa. Waibrania 10 anasema mambo ya torati yalikuwa ni kivuli ya mambo mema yanayokuja. Kwa hiyo kule nyuma kote inapoongea habari ya divai, inaongea habari ya kivuli ya divai halisi inayokuja. Ambayo divai yenyewe halisi ni hii: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. That's a new wine. Unasemaje ukinywa hiyo wine? Hello? Unasemaje ukanywa hiyo wine ya upendo? Kwa nini? Alafu unasemaje ukaacha kuongea vibaya kuhusu mifano ya Bwana? Unaonaje ukaacha kuongea makufuru kuhusu Bwana? Maana Bwana yeye ndio mti wa mzabibu. Alafu wewe unauongelea makufuru ule mti. Unaonaje ukaacha hiyo tabia mbaya? Unaonaje ukaanza kuheshimu mti huo? Ukasema huu ni mti wa wokovu na Mungu ndio mkulima wake, alafu mimi ni matawi wa huo mti. Unaonaje ukaanza kuheshimu tu? Sikwambie uanze uende kuchukua wine unywe, sijasema hivyo. Nimesema tu acha makufuru yako ya kuongea ongea vitu ambavyo huvijui. Kama hujui na unabii, nenda kwa manabii wakutafsirie unabii. Tupo manabii hapa, tutakwambia bwana, hichi kitu kilikuwa kinasema hivi, kinasema hivi, kinasema hivi. Dunia au Christians. Nikiita Christians, unajua Ukristo siku hizi umekuwa group, eh? Kwa hiyo nisiite group, nisiite Christians.
Niite watoto wa Mungu, kwa sababu watoto wa Mungu bado hawajawa group. Watoto wa Mungu bado wamebaki kuwa watoto wa Mungu. Lakini sasa watoto wa Mungu wanapotea kwa sababu hawaelewi kinachosemwa, kilichoandikwa kina maana gani. Wanapotea kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana swali? Mimi nimemaliza. Kuna mtu ana swali? It's time for new wine. Ni wakati wa divai mpya. Mwambie jirani yako ni wakati wa divai mpya. Mwambie acha udini wewe, ni wakati wa divai mpya. Mpende jirani yako. Tembea na sheria ya Bwana. Mwambie tembea na sheria ya Bwana. Mwambie huyo jirani yako, usiache kumwambia. Mwambie tembea na sheria ya Bwana. Hiyo ndio divai mpya. Kunywa divai mpya wewe, acha hayo mambo. Acha mambo yako ya udini, unakunywa divai za zamani za kuchukia watu. Acha hayo mambo Bwana, acha mambo hayo. It's a new wine. God bless you.
Let me hear the worshipers. Where's all of my praises? I want everybody around the world to put your hands together because all the praise belongs to God. Here we go. It's to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise is to our God. Come on, everybody, sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is due our God. Come on, say every praise. Say every praise is to our God. Y'all know how we do it. Take it up. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Come on, say every praise. Every praise is to our God.